Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mapenzi chenga yakikupiga unasalenda, unasalenda. Wengi wakipenda wanasahau kuna kutendwa, kuna kutendwa. Yeah.
Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda, na wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. I hope weekend yako itakuwa imeenda vizuri kabisa. Nimerejea hapa kuja kupiga story mbili tatu na wewe, na kitu ambacho kimenileta hapa ni issue ya Rayvanny, Vanny Boy, kinyago kutoka kule Mbeya, anajiita Toila la kuchonga kutoka kule Mbeya. Bwana bwana, Rayvanny pia ameingia katika skendo ya wizi baada ya kuiba wimbo wa msanii mmoja ambaye ni underground, anaitwa Liza Stadia, ambaye ngoma yake inaitwa Naogopa. Rayvanny amekopi na kupesti kabisa. Sijui yani hii kitu inakuaje, lakini mwisho wa siku da maisha yanaenda kasi sana. Unawaza mpaka unafikiria kwamba wasanii wetu wamekosa ubunifu, wameishiwa mistari, yani wameishiwa mashairi mpaka unafikia kwenda kuiba ngoma ya underground au inakuaje? Kama ambavyo unafahamu, Rayvanny amerelease ngoma yake inaitwa Naogopa na amerelease ilikuwa ni jana, iko namba 2 on trending kule YouTube. Ni ngoma fulani nzuri sana na ina watu views 435,000 ambao wameview toka alipoiweka siku ya jana. Ni ngoma fulani nzuri tamu, ukiisikiliza inazungumzia mahusiano, mapenzi chenga, ukishapendwa sijui ndo inakuaje. Wengi tunapoingia katika mahusiano tunasahau kwamba kuna kutendwa, tunaamini kwamba yule uliye naye ndio moja kwa moja labda mpaka kufa kuzikana mpaka maisha. Alafu pia kuna mstari mmoja akazungumzia kwamba kaa ukijua siku zote hawara waga hana talaka, yani muda wowote tu ule wanaweza wakarudiana. Huu mstari mimi nimeuelewa sana kiukweli. Hawara hana taraka, muda wote wanarudiana. Wewe unaweza ukawa unajipa 100% uko na mtu, kumbe yeye na hawara yake wakikutana wanapasha kiporo vizuri tu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni ngoma fulani nzuri, na ukiifuatilia ni ngoma ambayo imekuja katika wakati fulani ambao Rayvanny anapitia katika mambo haya. Yupo katika hii current situation ambayo kama ambavyo unafahamu Rayvanny na Fahyma wameachana kwa mujibu wa Rayvanny na kwa mujibu wa Fahyma. I don't know kwamba ni kiki imetengenezwa ili kuweza kutrendisha ngoma ya Rayvanny ya I Love You au tu ni ili kuweza kumfanya, kama ambavyo unafahamu juzi Fahyma amekuwa brand ambassador wa pad ambazo anazitangaza sasa hivi. Kwa hiyo inaweza kuwa labda alikuwa anataka naye aweze kukiki watu wamfuatilie kupitia hizo pad ambazo anatangaza, lakini pia tukienda kwa Rayvanny labda aweze kutrendisha ngoma yake ya I Love You ambayo ni mpya pia. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba inaweza kuwa ni kiki, lakini kwa mujibu wa chatting zao na kwa mujibu wa Rayvanny anasema kwa sasa yeye yuko peke yake, hana mahusiano kwa sababu yeye na mzazi mwenzake wametofautiana na Fahyma ameondoka, amerudi kwao panaitwa Bahari Beach, alijisemea Juma Lokole. Mwari tuliza ngenga, we unaringa unaringa nini? Unajitia oh, mwanaume hawezi kunisaliti sijui nini nini. Haya, mmesalitiana. Kwa hiyo ni current situation ambayo yuko nayo Rayvanny. Alafu amekuja kutoa ngoma ambayo inazungumzia mahusiano pia, unaona? Kwa hiyo ni ngoma ambayo inamhusu yeye, lakini pia moja kwa moja imeenda kugusa watu ambao wapo katika situation hiyo, kina sie ambao sasa hivi tunawaza kwamba baby amenichunia, baby amefanya nini, alafu mbona amerudiana na hawala yake ya zamani. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaenda kabisa ndani ya moyo, yani unajua, yani ukisikiliza inakupeleka ndani ya moyo. Ni ngoma fulani nzuri sana kwa watu ambao wanapita sana Instagram. Ni ngoma ambayo imetrend sana, tunaweza tukasema ni siku mbili toka juzi. Kuna baadhi ya vikripu vilikuwa vinasambaa, alafu siku ya jana moja kwa moja ndo kama ameiweka katika YouTube channel yake. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ngoma imepokelewa sana, yani kule Instagram imeeleweka mno, kila mtu anaizungumzia ngoma ya Naogopa. Sasa bwana, kumbe ngoma Naogopa ni copy and paste. Rayvanny alichofanya yeye amebadilisha melody tu, na kama ambavyo unajua sauti ya Rayvanny ikitumika kwenye kitu fulani hivi kinakuga kinanoga sana. Binafsi nilipita katika Instagram page moja ya ndugu zangu hawa watu wa mambo mengi, nikaicheki nikakuta mtu ameiposti anasema da, yani Vani una sauti, Vani unakonga moyo kweli kweli. Moja kwa moja binafsi mimi nilicomment hivi nikasema I say Rayvanny anajua sana. Inafikia wakati ukimsikiliza mpaka unahisi Mondi anasubiri. Kiukweli nilisema vile, lakini nikasikiliza, unajua Mondi ni Mondi tu, Mondi ni babalao, si ndio? Lakini namna ambavyo ameutendea haki huu wimbo Rayvanny, unatamani kila saa wewe unausikiliza. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanamsupport, kila mtu akasema yes bwana, ngoma nzuri, ngoma nzuri. Sasa yule kijana mwenye ngoma ndiye amekuja kuibuka na kusema kwamba jamani, mimi huo ni wimbo wangu, na ambaye ametafuta ni ndugu yake. Akasema jamani, mbona Rayvanny huo sio wimbo wake, ni wimbo wa mdogo wangu.
Anaitwa Liza Stadia ambaye ndo ngoma yake inaitwa Naogopa. Aliitoa mwaka jana, ilikuwa ni Julai 25 mwaka 2018. Ni ngoma ambayo kwa sasa hivi ina mwaka mzima na iko YouTube. Sema ni vile tu ni underground, ndo maana nini haijaweza kukiki, haijaweza kusikika sana. Na ukifuatilia ni kweli tumeenda kuitazama kule YouTube, haina hata views wengi. Mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Naomba usikilize ngoma ya Liza Stadia, alafu usikilize na Rayvanny, alafu tuendelee kupiga story. Na imani umewasikiliza wote. Umesikiliza kipande cha Liza Stadia, lakini pia umesikiliza kipande cha Rayvanny. Ukiona namna ambavyo anaanza yule kaka ndivyo ambavyo anaanza Rayvanny. Umesikiliza eh? Alafu pia yani mashairi kabisa, mapenzi pesa, sijui nini na nini, unasalenda, wengi wanakalia kutikavu, wakifanya hivi mara wamedondoka, sijui nini na nini. Yupi mkandarasi wa mapenzi ambaye labda anaweza kaja akalifuatilia vizuri penzi langu kwa sababu ukuta unadondoka? Yani ni yale yale mashairi, mistari ni ile ile. Ni vile tu ambavyo Rayvanny ametumia melody fulani hivi ambayo yule ni kama vile alikuwa anaenda faster eh? Alafu Rayvanny ameenda taratibu fulani hivi, kionjo chake kama kimezidi kunoga sana. Yani Rayvanny ni kama vile sijui nizungumze kitu gani, yani ameleta kitu fulani vitesti fulani hivi kama imekuwa tamu sana kuzidi ya yule mmiliki kabisa mwenye wimbo. Ya alitoa alikuwa ni mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018. Rayvanny amerelease jana tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa hiyo kama umesikiliza kwa uzuri unaweza ukatupa mawazo yako. Kwa ukweli, kwa mujibu wa mashabiki wanasema ngoma imefanana kabisa. Sasa mimi nakupa wewe kazi, hebu kwa sikiliza vizuri alafu utuambie kwa upande wako inakuwaje. Lakini hii skendo ya wasanii kuwa wanaiba ngoma mbona haiishi? Juzi tu tumepata faili la Harmonize kuweza kuondolewa video yake YouTube kule na audio na Magix Enga kutoka kule nchini Kenya ambaye ni producer. Sasa Magix aliibiwa beats, Harmonize aliweka mashairi yake ila ambacho kiliibwa ni beats. Rayvanny yeye ameiba ngoma kabisa, ni vile tu amebadilisha melodies lakini mashairi ni yale yale, tunasema ni copy and paste. Hebu niambie kwa upande wako, unadhani ni kweli wasanii wetu wameishia ubunifu, ubunifu kwao umekuwa zero kabisa, au ni nini ambacho kwa upande wako unaona ni kwamba yani muda wa kukaa wakafikiria watoke na kitu gani umewahishia, wamekuwa tu wanaenda kuchukua kitu fulani unakuja unakopi na kupesti? Na unadhani kama tukienda hivi tasnia yetu itafika wapi? Muziki wetu utafika wapi? Kwa sababu leo ngoma inatoka, kesho inakuja umeiba. Unaona, umeiba ngoma ya watu. Ni kipi kifanyike kwa wasanii? Una ushauri gani? Wafanye kitu gani ili tuweze kupata vile vitu vyenye origin yao, kwamba Rayvanny ameingia studio, amekaa, ameumiza kichwa, ametoa kitu ambacho ana hati miliki yeye na si mtu mwingine ambaye ni mwenye ngoma. Kijana wa watu wanalia huko ni underground. Watu wanasema kwamba kwa vile ambavyo Rayvanny ni msanii mkubwa, angemtafuta kistaarabu akamwambia, dogo, nimependa wimbo wako, naomba ni uimbe, lakini pia nataka nikutoe, unajua ile nataka nikusupport, nitasema mimi nimefanya cover. Watu wanafanya cover. Harmonize alitoa ngoma yake Never Give Up, watu wengi sana walifanya cover kama unakumbuka, na alitoa ile challenge, kuna dada alishinda, ila Ruby alifanya cover Never Give Up, kali sana, ukisikiliza ya Ruby tamu mno, lakini Ruby alifuata misingi. Bro Konde Boy, mimi nimependa Never Give Up, wacha nifanyeje, nipite humu kwenye mistari yako, mimi nitabadilisha tu sehemu chache, zile sehemu ambazo Harmonize amemtaja Diamond Platnumz, Ruby amemtaja Kusa. Harmonize ametokea Chitohori Mtwara, Ruby ametokea Bumbuli mkoani Tanga. Unaona eh? Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unakuwa umetumia ustaarabu kwamba mimi nimependa ngoma yako kweli, nipo katika situation ambayo nahitaji nitoe ngoma ya watu kunionea huruma, nimeachwa, si ndio eh? Nimeachwa. Sasa nafanyaje? Mimi nimependa ngoma yako, ni ngoma nzuri, itafikisha message katika jamii na message imekuwa deliver kweli. Umeona watu ambao wameipokea. Binafsi nimeenjoy kusikiliza wimbo. Not nipo katika current situation hiyo, lakini nimeenjoy sana. Sasa mdogo wangu, mi naimba ngoma yako, nafanya cover. Cha kufanya ni nini? Mi nikishaitoa ngoma nasema jamani, ngoma mi nimefanya cover, ila origin anaitwa Liza Stadia ambaye nimefanyeje, nimechukua ngoma yake, mumsupport na yeye kijana wetu aweze kutoka. Hivyo tu, wewe ni msanii mkubwa, unapomposti, unapomsupport, unazungumzia ngoma yake, watu watamfuatilia. Sasa kwa nini tunaenda kuwa tunachukua tu afu tunaweka kule kitu ambayo mashabiki wanasema sio nzuri? Si maneno ya Fatma, ni kwa mujibu wa mashabiki, namna ambavyo wamekuwa wakizungumza baada ya tuhuma hizi kusema kwamba Rayvanny amekopa amepesti ngoma ya Liza Stadia. Na mimi nikasema Wacha nifuatilie nione ni aje. Nimesikiliza ngoma zote mbili, nimeona maneno yanayozungumzika kwa Rayvanny ndio maneno yanayozungumzika kule. Rayvanny amerelease tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2019, mwaka 2019, lakini yule Liza Stadia aliitoa ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018. Yule hata views wengi hana, hata views 200 hajafikisha. Rayvanny ana views 435,000 mpaka sasa, lakini pia yuko namba 2 on trending kule YouTube katika YouTube channel yake ya Rayvanny. Kwa hiyo niambie kwa upande wako, una lipi la kusema katika ngoma hii? Ni ngoma fulani tamu, Fahima inamgusa moja kwa moja. Unaambiwa siku zote hawala ana talaka, muda wote watu wanapasha kiporo. Vipi wapashaji wa viporo mpo? Da, mtihani kweli kweli. Si mara ya kwanza kwa msanii mkubwa kusikia ameiba ngoma. Nakumbuka kipindi fulani nani Alikiba alishtumiwa ameiba ngoma ya nani ya Cinderella, ngoma yake ya kwanza, na yeye ilionekana kama vile alikuwa na wenzie ambao alitoa ngoma pamoja, afa akawazunguka akaenda akatoa yeye mwenyewe akawapiga chini wenzie. Lakini pia Alikiba huyo huyo ngoma ya Seduce Me watu walisema ameiba, na nilikuwa ni ngoma kali sana kwa mwaka 2000 itoka 2017, kwa mwaka 2017 mpaka mwaka jana 2018 iliendelea kuwa wimbo fulani mtamu sana ambao ulivuma na mpaka leo ukiusikiliza unaona. Kwa hiyo ikasemekana kwamba Seduce Me ameiba kutoka kwa msanii mmoja alikuwa ni nchini Nigeria, yes. Lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba yule msanii wa Nigeria ndio alienda kusample ngoma ya Seduce Me ya Alikiba. Diamond Platnumz amewahi kushtumiwa pia ameiba ngoma. Juzi tu ameshtumiwa ameiba video, idea ya video ya Babalao. Umeona kwa watu wanasema Babalao ni video ambayo kuna mtu mmoja ameshafanya huko, na Diamond kwenye wizi anashutumiwa mara kwa mara, sio mara moja wala mara mbili. Ngoma ya The One ni ngoma ambayo ilionekana Diamond ameiba, ameitoa juzi tu, ilikuwa ni mwaka huu 2019, lakini ilisemekana ilikuwa ni origin ya ngoma nyingine ya mtu mwingine huko, Diamond amemuibia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwepo sana. Lakini sasa je, kwa nini wanakuwa wanahusishwa na uwizi wa baadhi ya nyimbo za watu? Ni kweli wao wameishiwa mashairi au wanakuwa wamekubaliana, lakini pia anamwambia msanii, si ni ngoma yako mimi nimetumia, sema nimekuibia ili niweze kutrend. Hii kitu pia inaweza kawepo, unaweza ukatuambia kwa upande wako. Lakini mwisho wa siku da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi nimeleta kwako ukiwa mdau wa YouTube channel yetu. Tuambie kwa upande wako, una lipi la kumshauri Rayvanny, lakini pia una nini cha kuwashauri wasanii wote katika tuhuma hizi za wizi wa nyimbo za underground ambazo wamekuwa wakifanya? Basi tu mimi yangu ni hayo. Mimi naitwa Fatuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Utakuwa umetisha zaidi. Kutakia weekend njema, bye bye.
Yupi mkandarasi wa moyo? Ukuta wa mapenzi unadondoka, kinachoponza wengi ni moyo, kalia kutikavu unadondoka.
Wapi mkandarasi wa moyo? Ukuta wa mapenzi unabomoka, kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutika wanadondoka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.